Mchezaji ambaye alisajiliwa kuwa kuna matumaini makubwa sana. Na ndio maana Simba hawakumtangaza kama mchezaji mwanzoni kwa bahati mbaya. Walimtangaza kutokana na ubora ambao ameuonyesha huko alikotoka, na mchezaji mkubwa hawezi akaibuka kwenye mechi 3-4 za mwisho. Alipaswa kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha wachezaji tegemezi na kuweza kuisaidia timu. Kwa hiyo kuja mpaka mwishoni mwa season mechi 3-4 za mwisho kuperform kwenye kiwango kizuri bado haikupi assurance ya kuendelea kubakia na Mutale kama mchezaji bora mpaka pale baadaye ambako atakuja kuprove kitu kingine. Kwa hiyo kama Simba wana nafasi ya kumpata mchezaji aliye bora zaidi kuliko Mutale, why not? Kwa sababu huwezi ukakaa na mchezaji ambaye kwenye season nzima mechi 3-4 za mwisho ndio ameonekana Mutale yule ambaye Simba walimsaini kwa sababu hiyo.
Walikuwa tunamtaka.
Kwa wachezaji wakubwa hawa na wachezaji wa kigeni, hakupaswa kuwa mchezaji wa kusubiriwa mpaka dakika za jioni ndo aje kuonyesha ule umuhimu wake. Kwa hiyo bado unaweza kumpa benefit of doubt kama anaweza akaleta sasa mwendelezo wa hiki ambacho amekionyesha kwenye mechi 3-4 za mwisho, lakini huyu ni mchezaji ambaye hiki alichokionyesha sasa hivi alipaswa kukionyesha karibu season yote hii, kwa sababu hii ndio quality yake iliyofanya Simba waweze kumsajili huyo Mutale. Simba wasilielie kwa mwamuzi. Mimi nimeangalia mechi yote, sijaona mahali ambako mwamuzi ameiumiza Simba. Sawa, Simba amefunga goli halali kapewa, kafunga goli la kuotea, wote tumeona. Kama ilikuwa ni offside, mwamuzi amechomoa. Berkane amefunga clear goal, wote tumeona mwamuzi ameruhusu. Second yellow card kwa Kagoma ni kadi ambayo wote tumeiona, alistahili kuwa second, kupata hiyo second yellow card. Sijaona tukio lolote la controversy ambalo mwamuzi amefanya maamuzi ya kuiumiza Simba. So personally sioni sababu yoyote ya mwana Simba kujificha kwenye kivuli cha mwamuzi kwamba ameiumiza timu.
Na
Mwamuzi hajaiumiza timu, timu imejiumiza yenyewe.
Lawama zote kapewa mwamuzi.
mi labda nirudi tena kwa Mutale, ni kwamba Mutale anaweza kufanya mambo ya Aziz Ki. Azizi msimu wake wa kwanza nusura Yanga waachane naye, akajipata tena msimu wa pili, hata sio mechi za mwisho.
Alichelewa ya.
Msimu huu Mutale anajipata mwishoni. Sasa mwenyewe anaweza kueleza mambo yaliyokuwa yanamsibu. Mchezaji mpya kwenye maisha mapya, wakati mwingine kuna chakula labda kinamshinda, mazingira, training zinamshinda na vitu vingi.
Inachukua muda.
Wengine wanakwenda mbali zaidi, hata watu wengine wana homesick, hawajazoea kukaa mbali na familia, vitu vinakuwa vingi, mchezaji anashindwa kuadapt mapema. Lakini kama anaonyesha kiwango hiki na ulimuona aliwahi kukionyesha sehemu, unaweza ukampa msimu mwingine aonyeshe makali yake. Tukija kwa mwamuzi, mimi katika mazingira mengine tunaweza tukawa tunabishana bishana, lakini suala la VAR sio la mwamuzi.
Abebeshwa lawama zote.
Maana watu wanakumbushia bao la Aziz Ki. Si unamuona pale Adela mwamuzi anasikiliza hivi, kwa sababu suala la offside na suala la goli kama la Azizi ni masuala ya mistari.
Yeah.
Mistari ile inachorwa na yeye hapaswi kwenda hata kwenye VAR.
Kabaki yuko pale pale uwanjani.
Kwa hiyo mwamuzi hana lawama kwenye bao la Mukwala.
Yeah.
Hana lawama kabisa. Haya ya Kagoma ndio kayatolea yeye mwenyewe maamuzi, mnaweza mkabishana. Lakini nashangaa wanataka tuliingize na bao la Aziz Ki kwamba anazinyonga timu za Tanzania. Aliye mnyonga Aziz Ki au aliyekuja kunyonga kama unaamini Mukwala kwa offside ni wale wanaokaa vyumbani wale wanne wale. Kwa hiyo yeye anapokea maelekezo, ndio maana anawaambia subirini, subirini, subirini.
Yeye anapokea maelekezo kutoka ndani. Yes.
Kwa hiyo nashangaa watu wanamlaumu mwamuzi kwa bao la Azizi na bao na ili bao la Mukwala. Kwangu mimi it was fine.
Lakini hao hao ambao wanamlaumu mwamuzi kwenye hili bao la Mukwala ndio hao hao ambao walikuwa wanasema la Aziz Ki lilikuwa ni goli. Lilikuwa sio goli.
Unafiki ni kitu unafiki ni miongoni mwa sifa ya kwanza ya mashabiki wa Simba na Yanga.
Ndio hao walikuwa wanamshabikia.
Unatafuta, hauna adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu kutokana na matukio.
Kwa hiyo kwa Aziz Ki alikuwa sawa. Kwa Mukwala hakuwa sawa.
Naomba nikusaidie kitu kimoja Edo na Oscar pamoja na Adela. Mashabiki wa Simba ni wepesi sana kwenye kuandika na wakiona kamera zimewashwa kutafuta umaarufu, kutrendi na kila kitu. Hakuna mashabiki hawana upendo wowote na timu yao. Nataka nikwambie, narudia, Mashabiki wa Simba ni watu ambao kwenye kuandika na wakiwashua kamera za online TV, lakini uwanjani ukienda pale Simba wako nyumbani, uwanja mzima uko kimya, wanasubiria tukio ndio hey, huo ni ushabiki gani?
Ndo washangilie
Unaipenda timu kweli? Tuwaoneshe mashabiki ambao wanazipenda timu zao. Naomba kwenye posti hii mtu anayeposti aoneshe mashabiki wanaopenda timu zao au Waarabu huko kwao.
mwanzo mwisho,
Timu inaongozwa 3-0.
wanashangilia hatari.
Wao wanashangilia, wamevua mashati, wanapeperusha bendera. Sisi huku kwetu tunasubiria mpira ukiisha, shabiki anakimbilia anatafuta online TV ziko wapi ili aende akazungumze atrendi.
Akatrend.
Umeenda kufanya nini uwanjani?
Hawana upendo wowote, ni wapenda sifa, ni watu wa kutafuta kutrend.
Lakini sasa ungeiweka vizuri kwenye kusaidia mpira wetu. Kwanza mimi nakubaliana na wewe. Tuna changamoto kubwa sana ya mashabiki wetu. Sisi tuna watu wanaoshabikia matukio. Hawaendi pale kuipa nguvu timu yao bila kujali aina ya matokeo ambayo yapo. Lakini kuiweka vizuri, sio mashabiki wa Simba tu.
Yeah.
Same mashabiki wa Yanga na mashabiki wote wanaoenda kutazama hata mechi za Taifa Stars. Taifa Stars pale ikisha concede goli
Ni lawama.
ni lawama kwa kwenda mbele. Samatta ni mzee, ni mzee, ni mzee.
Wanatafuta online TV. Yaani mpira ukiisha tu.
Unanielewa? Kwa ni mashabiki wetu wote, tuna timu kubwa mbili, Simba na Yanga, ambao wana mashabiki wengi nchini. Staili yao ya kushabikia ni hiyo hiyo ya matukio. Lakini hata tunapokwenda kwenye national team, yani watu kitoka kule tukishinda huwa tunakuja na ajenda nyingine yani.
Yeah. Yeah.
Tukifungwa always tunatafuta mtu,
Wakumtupia hilo mzigo.
na wakati mwingine kwenye mchezo wa mpira wa miguu mnapaswa muheshimu tu mpira.
Yeah.
Yaani sio lazima ukitoka mwenyekiti Mangungu au amekosea kitu.
Yeah.
Unanielewa? Mnaweza mkaenda kutazama mpira na mkapoteza mechi na mkakubaliana leo tulizidiwa, tumepoteza mechi.
Tumepoteza.
Kwa hiyo kwenye kushangilia timu zetu
Yeah.
bado sisi tuko nyuma sana, tunashabikia matukio tu.
Kwa hiyo hizi kelele matukio. Kwa hizi kelele za mashabiki wa Simba, make Oscar nataka tu connect kwa sababu ya kitaifa. Tudili na hawa ambao sasa hivi wako kwenye lawama.
No, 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 no.
Wote wana shida moja.
Wala hawana lawama yoyote yani.
Kila tukio litadili na watu wake. Kila tukio.
Kwa hiyo unadili na la Simba.
Sasa hivi tukio tunalozungumzia ni tukio la mashabiki wa Simba, ndio wanaolaumu. Kuna mmoja kalaumu kila kitu mpaka nilichoka. Serikali
Baba Levo,
serikali akataja serikali, refa, kafu, afu mwisho afu huyu engineer huyo anatuua.
Yanga.
Najiuliza hivi hao mashabiki ulivyokuwa uwanjani ulishabikia?
Injinia anatoka wapi?
Wanashabikia matukio, wanasubiria goli, mtu kapigwa kanzu ndo hey! Yaani kama mvua ya upepo. Unajua kama mvua ya upepo inapita kwenye bati pwa pwa.
Yeah.
Nataka niwaambie kitu kimoja, kama tunazipenda timu zetu, tunatakiwa tuzishabikie kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Haijalishi
Tuache kusubiria mpira ukiisha au mechi kabla haijaanza unatafuta online TV ili nakwambia mpira ukiisha unatafuta. Sasa kuna mtu hana cha kuongea, nitakusikilizisha baadaye hapa. Kaanza kulaumu kwanza, nasema hivi serikali tukosea sana. Akagundua mpira uingilie na serikali, akagundua kafu, ule faketua jamani, alafu engineer tukifanya tunakijua yeye jamani.
kwamba injinia anahusika na nini, uwanja au
Kosa yani sasa mtatulaumu bure, mmeshapigwa, pandeni maboti, rudini. Nakumbuka hakuna usafiri mwingine zaidi ya anga na boti. Ni boti, mtumbwi, njooni hapa tuendelee kuuguza madonda. Lakini kiuhalisia Tanzania, mashabiki wa Tanzania bado sana hii mambo yote. Tukicheza tu kwa Mkapa, hata ingewekwa sio kwa Mkapa, ingewekwa sebuleni kwa huyo shabiki, sebuleni mechi chezo, angekuwa anashabikia tukio moja moja. Hey! Hey! Ndio inavyokuwa.
Yeah.
Yeah, that is the problem mamangu. Kwa hiyo tusilaumu sana kalikwenda kakarudi, sisi wenyewe mashabiki bado ni 0.001.
Camara naye vipi? Hawajamlaumu Camara?
Oscar
Yes, kwanza kuna propaganda za kitoto kwa Camara. Lazima tuwe wa kweli, na uzuri mtu akibishi sana tutaleta namba. Camara, na haya ni maoni yangu, Camara ndiye goalkeeper bora nchini kwa sasa.
Okay.
Ukitazama standard ambazo zimewekwa duniani kote, kwenye kutazama clean sheet kwenye ligi, Camara ndiye goalkeeper mwenye clean sheet nyingi Kuliko goalkeeper mwingine yoyote. Yaani ligi kama inamalizika leo, Camara ndio goalkeeper bora wa kwenye ligi yetu. Lakini ni Camara huyu huyu ambaye alicheza mikwaju ya penalty dhidi ya Al Masry kama unakumbuka. Na amekuwa na performance bora sana msimu huu akiwa na kikosi cha Simba.
Yes.
Sasa kwenye mpira kama ilivyo maeneo mengine yote yale ya kazi, kunaonekana kulitokeza sintofahamu baina yake yeye na Fabrice Ngoma. Na kuna watu wanaichukua hiyo kama fimbo ya kumuona sio goalkeeper na kumkosea adabu. Mimi nafikiri tunapaswa tuuelewe vizuri mchezo wa mpira wa miguu. Joto huwa linapanda. Yaani Camara na Ngoma sio wa kwanza. Wachezaji hawa huwa wanashikana, watu wanarushiana maneno yani. Unanielewa? Vitu vingi vinatokea kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kati ya wachezaji na makocha. Watu huwa wanatukanwa hawa kama watoto wadogo na walimu wao wanapokuwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo kilichotokea kati ya Ngoma na Camara kwenye context ya mpira ni kitu cha kawaida sana. Yaani ni kitu kidogo, na ndio maana wote walienda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo na wote walirejea na ukuona chochote kile ambacho kimeendelea. Kwa hiyo watu wasi take advantage ya kumshambulia Camara kwamba sio goalkeeper, sio nini. Huko ni kumkosea adabu. Amekuwa kwenye kiwango bora, wote tunajua, na hata Simba kucheza finali individually ni moja kati ya watu wenye mchango mzuri sana. Simba kwenye ligi yuko kwenye nafasi ya pili. Huwezi ukazungumza nafasi ya pili ya Simba bila kutaja ubora wa mlinda mlango Camara. Kwa hiyo mimi nafikiri pamoja na mambo mengine tujifunze kuheshimu watu.
Yani kwa nidhamu
Kuna kitu alikifanya sijui
Unajua
mchezaji hata akiwa bora kiasi gani, kama nidhamu yako iko chini unapoteza baadhi ya haki zako.
incident unajua Baba Levo Ngoma,
No, ngoja sasa, samahani Edo, mchezaji yoyote kama uko kwenye ubora kiasi gani, uko kwenye ubora kiasi gani, kama nidhamu yako iko chini inaondoa baadhi ya sifa zako ambazo unatakiwa kupewa.
sifa.
Kwa mfano tunamuonyesha wachezaji watukutu kama Camara, wanaitwa kina Balotelli. Unamjua Balotelli vizuri? Balotelli ni mchezaji ambaye alikuwa anafunga sana, lakini nidhamu ya Balotelli unaijua vizuri. Mara akiambiwa toka stoki, kocha anamuita, niache bwana ndugu yangu, niko hapa naendelea, hii shughuli ni yangu. Hii shughuli ni yangu hii. Balotelli huyo. Kuna sehemu nyingine anataka kufunga magoli ya kibisho anapiga nje. So ile ikamfanya akawa kila kukicha anashuka anashuka, na this time tunavyoongea mimi na wewe anacheza timu za huko ambazo ligi ambazo kiuhalisia anacheza timu ambazo hazina nguvu tena kwenye dunia ya sasa. So
Baba Levo, kila mchezaji anafanya makosa. Kwangu mimi Camara ni kipa mzuri. Lakini namwangalia Fabrice Ngoma mara nyingi sana. Ni mchezaji ambaye ananivutia. Naye anafanya makosa. Anafanya makosa ambayo ataambiwa. Ndivyo mpira ulivyo. Kulikuwa kuna incident nimeuliza watu wa Simba. Nani alikwenda kando ya uwanja kule kwenye kibendera, alitoka na mpira kule. Akaupiga ovyo ukatua ndani wakati yeye mwenyewe yuko langoni.
Yaani yeye ndo aliuchukua akaurudisha badala ya kuutoa. Yeah.
Wakati angeweza tu kutoa. Ngoma alikwenda kumwambia sana, si unajua ile bwana nini na it's final. Kwa hiyo kuna wakati unachofanya ni kusikiliza tu. Hasa wachezaji wenyewe kama ndio akina Ngoma, kwa sababu Ngoma anaongea kwa kila mchezaji na Simba huaga wanajibizana sana. Ni kitu cha kawaida. Ngoma ni zaidi ya kapteni kwa Simba. Ni vile tu tunatoa captain kwa wachezaji wazawa kwenye hizi timu kubwa. Lakini Ngoma ni zaidi ya captain. Ana ni bonge la kiongozi, ana experience, ana passion na Simba na kila kitu. Kwa hiyo swala kuambiwa na kuleta ukorofi ndicho kilichotokea jana. Na hata Ngoma mwenyewe alifanya makosa na huwa anaambiwa.
Edo, hilo ngoja Edo, unafuatilia mpira miaka na miaka yani.
Yeah.
Yaani mchezaji ameshapata moto. Hicho ni kitu kipya kutokea kwenye mpira.
Sio kitu kipya, unasikiliza.
Unasikiliza ukiwa umeambiwaje na wewe ukiwa kwenye state gani. Unajua hivyo ndio vitu viwili vinavyo determine. Hata mtu mzima, ngoja tutoke kwenye at family level. Kuna kitu unaweza kuwa umekosea nyumbani na unaishi kwa wazazi, si ndio? Lakini kuna namna mzazi akija kukuambia haukubaliani na hiyo style kwa sababu wewe ni mtoto lakini umeshakuwa mtu mzima.
Na kaukuta kwenye mudi gani?
Sijui unanielewa? Kuna namna ukisema kitu, si tunakaa tuna familia. Kuna kitu nyumbani unaweza ukakikosea kwa mpenzi wako, kwa mwenzi wako, na umekosea kabisa. Lakini kuna namna akija kukuambia hata kama kitu umekosea mtagombana. Unanielewa? Yaani kitu kile kile ni kweli umekosea, amekuja kukuambiaje na ukiwa kwenye mazingira gani? Ni vitu Ni vitu vya kuzingatia sana wakati unataka kumwelekeza mtu, kuweza kumshauri mtu. Na kwenye mpira tumeshawahi kuona wachezaji, Baba Levo alikuwa anatolea mfano hapa. Kocha anamuita anataka kufanya sub. Joto lile limemuingia, naona hapa anaenda kuisaidia timu, anakataa kutoka.
Hao wachezaji
Haijatokea kwa mara moja, haijatokea kwa mara mbili. Na ndio maana nikasema kwa nini kitu kidogo? Hawa ni wachezaji wawili, ilikuwa ni wakati wa break. Walipoenda kwenye mapumziko, wamerudi wote. Na wamerudi hatujaona chocho mkwaruzo wowote ukitokea.
Wakiwa kitu kimoja.
Ndio maana nikasema kwenye mpira joto kupamba moto, mimi kwangu hii si story kubwa
Kama
joto linapamba moto,
kabisa.
wote walikuwa wana pressure wote.
lakini wachezaji hawagombani kila siku vile. Ingekuwa vile kila mechi ya ligi kuu wachezaji wangekuwa wanatoka vile.
Camara umewahi kumuona kwenye tukio gani la utovu wa nidhamu?
Mchezaji anakuwa big headed. Mchezaji anakuwa big headed, kuna wakati anajiona mimi ndio namba moja, mimi ndio nini, uniambie lolote.
Edo, lazima uwe umefanya mara mbili, mara tatu, mara nne. Nitajie tukio la utovu wa nidhamu ambalo umewahi kuliona kwa Camara uwanjani au nje ya uwanja tangu amekuja. Umewahi kuona kitu chochote?
Lakini alichokifanya
Yaani ukimtemu kwamba ana utovu wa nidhamu. Kuna wachezaji wamewahi kuwepo hapa, sitaki kutaja majina na Edo unajua, wamewahi kuwa reported mara nyingi sana. Wametoka kambini, wameenda kulewa huko pembeni. Walitoka, walichelewa ndege, walisumbua timu kufanya hivi. Umeshawahi kusikia rekodi yoyote ya utovu wa nidhamu ya Camara?
Nadhani hayo ni matukio ya nje ya uwanja, hiyo discipline laki ya hiyo discipline.
Ila alichokuwa anakifanya Camara Oscar kingeweza kuigharimu timu.
Kuigharimu kwenye nini? That was the break time. Ile kosa alilofanya kule.
Yaani anasema lile kosa alilofanya kwamba karudisha mpira alafu yeye hayuko golini.
Of course that was a mistake. Ni kosa amefanya.
Labda hiyo ndio iliwachanganya wenzake kwamba angefanya uzembe ingegharimu timu.
Nasema hivi, lile ni kosa ambalo alilifanya. Angeweza kufanya maamuzi bora zaidi ya yale.
Yes.
Angeweza kutoa mpira pale pembeni na wakarusha. Bado Simba angeweza kuwa safe. Issue yangu ni reaction baada ya mtu kuwa amefanya kosa.
Vipi issue ya Yanga kushangilia Simba kutopata taji?
Yes, ni sawa. Hiyo ni mbaya hiyo.
Kuna ubaya gani?
Hiyo ni mbaya. Yaani Yanga wasishangilie Simba amekosa taji. Yaani Simba walie na Yanga walie. Wewe unaona kuna uzalendo huo?
Haitakaa, haiwezekani.
Wao walishangilia Aziz Ki alivyopiga chuma ile, refa huyu akakataa goli.
Unajua uzalendo ni Yanga kushangilia Simba kukosa ubingwa.
Walishangilia kweli kweli.
Huo ndio uzalendo.
Huo ndio uzalendo wa timu hizi za Kariakoo. Na duniani kokote kule kwenye dabi na nini inatokea. Uzuri ni kwamba hawa watu wanapozomeana, wanapocharurana, ndivyo ambavyo wanaongeza nguvu. Sijui kama wewe unaona vizuri.
Hiyo ni kweli.
Hapa sasa hivi tunapozungumza kwenye miaka mitatu hivi karibuni, Simba na Yanga wote wamecheza fainali za kombe la shirikisho.
Wanachechemua mpira.
Yeah.
Amecheza Yanga Afrika, Simba inaonekana kama ilikuwa inamuuma ile medali ya CAF Yanga kuwa nayo.
2023.
Saizi na yeye ana medali. Yanga alipokosa ubingwa na yeye walimcharua yani. Umeelewa? Wamekuja wamejipanga, wameongeza nguvu. Simba naye kacheza fainali. Kakosa ubingwa kapata medali. Kacharuliwa jana yani. Unanielewa? Hawa ni watu ambao msimu uliopita wamecheza quarter finals ya Champions League wote wawili. Wanacharurana hawa watu. So next tutakuja kuona huu ubingwa unakuja.
Yeah, of course.
So mimi huku wanapotaniana Simba na Yanga,
Ubingwa kwenye nchi hii, ubingwa wa Afrika kwenye nchi hii utaletwa na Yanga.
nitolee bana hizi nitolee mama.
Afu huyu akishapewaga hela na Simba kuaga hivi. Ndio anapokuaga hivyo.
Simba ipi?
Simba Ulanga.
Wamemtukana kocha mpaka kafunga comment.
Refa
Kavuka kwa.
Refa amemtukana mpaka kafunga comment kwenye
Sisi tu
kwanza walianza kwa kumfollow
account yake.
nyie hamjajua.
Wamemfollow, alikuwa na mashabiki 3,000, sasa hivi ana 15,000.
refa.
Mimi ndo nilimposti mara ya kwanza unakumbuka? Nilimweka mbaa, watu wakamtafuta mpaka tukapata na nili yake.
3,000 alikuwa nao followers account.
Akaunti yake.
Alikuwa na followers sijui 100 na kitu, hizo 3,000 ni sisi.
Sasa hivi ana elfu ngapi?
Mbona kama nimeona ana 27,000.
15.
Aisha.